Kwa nafsi zao. Sheikh Rashid kila anayesimama anamtaja kwa sifa zilizokuwa njema. Khairukum man yurja khairuhu wa yu'manu sharruhu, mbora wenu ni yule ambaye zinatarajiwa kutoka kwake kheri. Sheikh Rashid kama hukuwahi kunufaika kupitia kwake, aidha kwa namna moja au nyingine ya kiuchumi, ya msaada wa namna yoyote, basi kuna namna hata ya maneno mazuri kutoka kwake umeyapata. Alikuwa ni mtu ambaye akikanyaga sehemu watu wanatarajia kheri kutoka kwake, naye alikuwa ni Jawad. Mwenyezi Mungu alimpa moyo wa kutoa. Ilikuwa akitoa haswa, ilikuwa anatoa bila kufikiria na bakiza nini, mithili ya wale kina Abu Bakar radhiallahu anhu, laqad kana lakum fi rasulillahi. Yeye aliiga namna masahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa. Mtume mpaka mauti unamfika anamuuliza Bi Aisha, kuna nini ndani kwangu? Kitoe. Lakini tizama Abu Bakar anakufa, yuko katika sakaratul maut. Bi Aisha radhiallahu anha anamwambia baba yake, niende katika Baitul Mal walau tukapate pesa ya kukuuguza. Sayyidina Abubakar anamwambia, tayari nimeshakutana na tabibu, nimeshakutana, ameshajijua yuko katika akhirul lahdha, yuko katika pumzi za mwisho, anakaribia sakaratul maut. Lakini mpaka anakufa, tajiri wa mabilionea, lakini mwisho wa siku anakufa, hela ya matibabu ya kumtibia hana. Sheikh Rashid ye mwenyewe kwa kilima chake anasema, mimi ukinipa milioni 50 kisha kesho ukaja ukaniuliza ziko wapi, sina hata shilingi 10. Si kwamba ameenda kujengia labda majumba yake ya kifahari. Anfaqa fi sabilillah, amevitoa kwa ajili ya Allah, amevitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kila alipokuwa na kanyaga watu wakimwona tu Sheikh Rashid, yurja khairuhu, zinatarajiwa kheri kutoka kwake. Kiingie isipokuwa watu wanasema yeye amekuja simba. Ndivyo alivyokuwa. Na lillahi alhamdu, ilikuwa kila anapotia mguu sehemu lazima aache athari. Huyu ndiye aliyekuwa Sheikh Rashid. Ni mtu ambaye anfaqa fi sabilillah, amevitoa kwa ajili ya Allah. Shari kwake yeye ilikuwa ni ndogo kushinda kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkunjulie katika kaburi lake na ampe alikuwa ya kheri inshallah. Mimi sikusimama kwa nafasi ya waadhi, inshallah nilipewa nafasi ya kusalimia, lakini nimevunja protocol. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, insha Allah tukushukuru. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Insha Allah Mwenyezi Mungu aendelee kumpa subira mama yetu katika wakati mgumu na kipindi kigumu. Tuombe sasa kina mama kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya swala. Mtaanza safari taratibu kama mlivyokuja kuelekea kule ambako mnaweza mkafanya ibada zenu kule. Kina mama tuwaombe sasa, mwende tu taratibu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر،